Watu wote tusimame tunapoenda kuimba wimbo wetu mkuu. Basi tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante kwa ulinzi na baraka zako. Umeendelea kuwa mwema katika maisha yetu hadi imefikia muda na saa hizi umetuhuzurisha tena katika viwanja hivi, tunasema asante. Baba na Mungu wangu, mtumishi wako anapoenda kusimama na kutoa neno lako, tunaomba asije akaonekana yeye, bali ukaonekane wewe ukinena na watu wako. Na mwisho wa yote maneno atakayoyatoa yakatoshe kutuokoa katika ufalme ule ujao. Tuna imani Baba utakuwa kiongozi na mlinzi katika maisha yetu, utatulinda na kupitia mikutano hii acha ukuu wako ukaonekane ukifanya kazi katika watu wako. Tuna imani utatutendea kwa yale tunayoyaomba na yale ambayo hatujayaomba lakini ni mahitaji yetu. Tunaomba ukatutimizie sawasawa na mapenzi yako. Na mwisho wa mikutano hii tukakiri hakika kukutana na wewe mkombozi wetu. Tuna imani utakuwa pamoja nasi, hutatuacha hadi mwisho, katika jina la mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Karibu mwinjilisti.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wana furaha kama mimi tunaweza kupungiana mikono popote ulipo. Oh, Bwana wabariki sana. Wale ambao wanafuatilia wakiwa sehemu mbalimbali, Bwana pia akawaonekanie kwa namna ya pekee sana. Asanteni sana waimbaji wote kwa pamoja, kwaya ya Kijenge pamoja na kwaya yetu kutoka kule Hedaru. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa nyimbo ambazo zina ule ujumbe ambao unagusa maisha ya wanatindigani. Na mimi naamini vizuri kabisa wengi wanafikiwa na jumbe hizi, na Roho wa Mungu ataendelea kusema nao kwa kadri iwezekanavyo. Na wewe ambaye uko nyumbani na unafuatilia mikutano hii, Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana kwa namna ambavyo unaendelea kubarikiwa na mikutano hii. Jioni ya leo tuna somo lingine ambalo natamani tujifunze, lakini kumbuka mikutano hii ina anwani semayo uhuru wenye tumaini. Uhuru wenye tumaini. Watu wengi sana, kama jinsi ambavyo tulisema, kuna wengi ambao wanahitaji kuwa huru, na kuna baadhi ya watu ambao wanatamani kuishi maisha yenye uhuru, lakini vitu vingi vinawafanya waonekane kuwa wako huru, lakini kimsingi katika mioyo yao hawako huru kabisa. Na Mungu anachofanya kwa kawaida huwa Mungu anatengeneza sababu ili amuokoe mtoto wake anayeona kwamba huyu anastahili kuokolewa. Na habari njema ni kwamba hata Yesu alipokuja hapa duniani aliweka wazi bayana, moja ya jukumu kubwa lililomleta ni ili ambao hawako huru waweze kuwa huru, waliofungwa kwenye magereza, waliofungwa kwenye changamoto mbalimbali za maisha haya, wanaoteseka kwa sababu nyingi. Yesu alikuja ahakikishe anarejesha tumaini tena maishani mwao. Na Mungu anampenda kila mmoja, na ndiyo sababu anatamani atupe uhuru ambao uhuru huo utatupelekea kuwa na tumaini jingine na kujihisi kwamba tu watoto wa Mungu aliye hai. Na ndivyo tulivyo, maana tumekombolewa kwa damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo asiye na hila, asiye na waa, yaani Yesu Kristo. Siri zote za wewe kuweza kuwa huru zinaendelea kufundishwa kwenye mikutano hii kila siku jioni, lakini pia hata usiku tunaendelea kujua siri ambazo zitatusaidia kuweza kuwa huru kutokana na dunia yenye taabu, dunia isiyo na upendo, dunia iliyochoka, dunia iliyobeba dhiki. Tunatamani Yesu atusaidie na tufike nyumbani salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nampenda Mungu sana namna anavyofanya kazi. Mungu anafanya kazi na kila mmoja ambaye anaona kwamba huyu anaweza kusimama kwa ajili ya mambo makubwa. Na ngoja nikwambie rafiki yangu, unajihisi kwamba wewe ni mwenye dhambi, unahisi kwamba hustahili tena, unahisi kwamba hufai tena. Habari njema ni kwamba Mungu anawatumia wenye dhambi wanaonyenyekea, wanaotubu na kuungama kwa ajili ya Kusimama kwa mambo mengine makubwa zaidi kwa ajili ya uzima wa watu wengine. Jioni ya leo tutaenda kuangalia siri hii, namna Mungu anavyotumia watu bila kujali wametenda dhambi kiasi gani, wamevunja amri kiasi gani. Mungu anachoangalia ni ile nia ya kukiri kwamba huyu ni Mungu na kuweka dhamiri kwamba niko tayari kubadilika. Na habari njema, mimi napenda kuwashauri watu, ni bora uanze vibaya lakini umalize vizuri kuliko kuanza vizuri alafu kamaliza vibaya. Mara nyingi Mungu anadili na mwisho wa mtu na sio mwanzo wa mtu. Kitabu kile cha Joshua sura ile ya pili, neno la Mungu linasemaje? Na nimekumbuka nimeulizwa maswali mengi sana. Nilitoa namba ya simu na wengi walituma maswali, na maswali haya kwa neema ya Yesu tayajibu siku ya Jumatano ambayo ni siku ya maombi. Tajibu. Mtu wa kwanza aliuliza kwamba kwa nini Wakristo mnapoingia kwenye nyumba za ibada mnaingia na viatu vyenu na wakati ni mahali patakatifu? Akamnukuu Musa alipopewa maelekezo ya kuvua viatu. Tajibu. Lakini pia mtu mwingine ameuliza, akauliza kwamba mbona mwinjilisti toka umesimama hapo sijakusikia ukisema kwamba umeokoka na unanena kwa lugha na umejazwa Roho Mtakatifu. Ni swali ambalo pia nimeulizwa siku ya Jumatano. Tajitahidi kujibu haya maswali kama nimeokoka na ninanena kwa lugha, tutakutana siku hiyo ya Jumatano. Kwa hiyo kuna maswali ambayo yamenifikia, na mwingine akauliza, je, ni kweli Yesu amezaliwa 25 Disemba? Tutakuja kuangalia hilo pia. Kwa hiyo tutajibu haya maswali, lakini nimeona niyasome ili waulizaji wajue kwamba niko pamoja nao. Haleluya. Yes, mtu anapouliza na akaona swali lake limefika, anapata amani. Kwa hiyo naomba uwe na amani, tajibu haya maswali wala usijali. Usijali kabisa. Joshua sura ile ya pili mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasemaje?
Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri
Ndiyo. Ndiyo. Joshua alituma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri,
ili kupeleleza.
ili kupeleleza.
Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii
Akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko.
na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja jina lake akiitwa Rahabu.
Wakafika nyumbani kwa kahaba ambaye jina lake aliitwa Rahabu. Sikiliza kabla hujaendelea, usifunike. Biblia inasema Joshua akatuma wapelelezi kwenda kupeleleza nchi, na Biblia inasema na Yeriko. Joshua akatuma wapelelezi. Zamani kabla ya kupigana vita, na niseme ni kutokana na teknolojia iliyokuwepo kwa enzi hizo, ililazimika kutuma wapelelezi waliopeleleza nchi. Ile nchi, cha kwanza walichopeleleza, walipeleleza uwezo wao wa kijeshi. Cha pili walichopeleleza, walipeleleza uwezo wao wa kupigana, wana uwezo kiasi gani. Lakini jambo la tatu waliopeleleza, wanawasemaje wana wa Israeli. Joshua alihitaji kujua wale watu wa jiji la Yeriko wanawasemaje wana wa Israeli. Kwa hawa wapelelezi walitakiwa kuwa watu makini sana, maana taarifa za wapelelezi hawa zilisaidia jeshi kushinda au zilisaidia jeshi kushindwa. Kwa hawa wapelelezi walitakiwa kuwa makini sana katika kukusanya habari ambazo zitawasaidia kuwa washindi au kushindwa. Kwa Biblia inasema Joshua akatuma wapelelezi, na hawa wapelelezi wakafika katika mji wa Yeriko. Kumbuka kwamba hawa wapelelezi ni watumishi wanaotoka kwa nyumba ya Joshua, ambaye Joshua ni nabii, ni mtumishi wa Mungu, ni mwonaji. Yeye anaisikia sauti ya Mungu. Kwa hawa wapelelezi wametumwa na mtu ambaye anaongozwa na Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema walipofika Yeriko, sehemu salama waliona wafikie ni kwa dada mmoja anaitwa Rahabu. Biblia imemtaja kwa sifa yake. Sifa ya huyu dada ametajwa kama kahaba. Akawapokea hawa wapelelezi. Naweza kuzungumzia hawa wapelelezi kama watumishi wa Mungu pia, maana kazi wanayoifanya ni kwa ajili ya Mungu pia. Kwa hiyo wakafikia nyumbani kwa kahaba. Nataka tuzungumze maisha ya kahaba. Maisha ya kahaba ni maisha yaliyo magumu sana. Ni mtu anayeishi bila kujiamini muda wote. Ni mtu ambaye jamii inamchukulia kama mwenye dhambi sana. Ni mtu ambaye hata ukionekana unazungumza naye, mtu mmoja akikuona unazungumza naye, hata wewe mwanaume unaweza ukatiliwa mashaka. Lakini muda huu nyumba hii ya kahaba ilikuwa ni sehemu salama kwa wapelelezi wanaopeleleza nchi kufikia hapa. Tafsiri yake ni nini? Mungu anamthamini kila mmoja ambaye Bwana anaona anaweza akafaa kuokolewa. Na Mungu alitengeneza mazingira kuhakikisha hawa wapelelezi wanafikia nyumbani kwa Rahabu. Huyu dada Mungu anahitaji kumweka huru, na sio tu awe huru, bali awe huru na ndani ya uhuru apate tumaini la kuokolewa. Kwa hiyo Mungu akaruhusu Rahabu awapokee wapelelezi hawa, na akawapokea. Kwa nini hawakufikia kwa watu wastaarabu? Kwa nini hawakufikia kwa watu wenye heshima? Kwa nini wafikie kwa Rahabu? Katika jioni ya leo nazungumza na mtu mmoja ambaye maisha yake yamekuwa ni maisha ya anasa, maisha ya dhambi, maisha ya matumizi ya madawa ya kulevya, maisha ya uvutaji sigara, maisha ya ulevi kwa aina zake. Yuko Mungu ambaye akitaka kukuweka huru haangalii machafu ulionayo, anaangalia rehema na neema. Na hii ndiyo maana ya ile neno kwamba tumekombolewa kwa neema. Neema ya Mungu ni nini? Neema ya Mungu ni Mungu anatuokoa, kututoa pasipo na tumaini na kutuweka penye tumaini. Hiyo ndiyo neema. Neema ya Mungu si kukataa amri. Neema ya Mungu si kukataa neno lake. Neema ya Mungu ni hii: anaficha dhambi zako, anakuosha kwa damu yake, anakupa jukumu jingine kubwa kwa ajili ya wokovu wa wengine. Huyu Rahabu akawapokea hawa wapelelezi. Biblia inasema waliona sehemu salama ni nyumbani kwa Rahabu. Jioni ya leo huenda kuna mtu mmoja anasema, je, Mungu anaweza kunipokea? Mungu anaweza kunipa upendeleo tena? Mungu anaweza kunipa uhuru tena? Habari njema ni kwamba Mungu hazuiliwi na chochote kuleta faraja maishani mwako. Anachohitaji ni utayari wa kumpa maisha yako. Endelea kusoma pale, mtumishi wa Mungu.
Wakalala huko.
Wakalala huko.
Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema,
Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama,
tazama, watu wawili wa wana wa Israeli
watu wawili wa wana wa Israeli wameingia humu leo usiku, wamekuja kwa ajili ya kupeleleza nchi.
wameingia humu leo ili kuipeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu.
Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu. Sikiliza, hawa watu wanaotumwa kwa Rahabu wametoka kwenye nyumba ya mfalme, hawajatoka kwa mjumbe wa nyumba kumi, wametoka kwa mfalme mtawala.
mwenye mamlaka katika jiji la Yeriko. Mfalme akatuma watu kwa Rahabu. Nataka tuone alichofanya Rahabu ambacho mkazi wa Tindigani unastahili kukifanya kwa ajili ya wokovu wako. Alifanya nini? Endelea rafiki yangu.
Akasema, watoe watu wale waliokuja kwako,
Akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako,
walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi.
maana wamekuja ili kuipeleleza nchi.
Yule mwanamke akawatwaa wale watu wawili akawaficha.
Yule mwanamke akawaficha wale watu wawili, akasema, naam,
Akasema, naam, wale watu walikuja kwangu,
wale watu ni kweli walikuja kwangu,
lakini sijui walikotoka.
lakini sijui walikotoka.
Ikawa kama wakati wa kufungwa lango la mji,
Kama wakati wa kufungwa lango la mji, kwa sababu miji ilitengenezewa boma na lile boma kulikuwa na mageti. Biblia inasema wakati wa kufunga lango la mji, kulipokuwa giza, watu wale walitoka, wala mimi sijui walikokwenda.
kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Wafuateni upesi,
Wafuateni upesi, maana huenda mkawapata.
maana mtawapata.
Rahabu alichofanya, hakuangalia kuwa hii kauli imetoka kwa mfalme, hakuangalia kuwa hii kauli ni ya mtawala. Alichotazama ni namna gani awaokoe wale watumishi wa Mungu. Hichi ndicho kitu ambacho Rahabu aliangalia. Hakuangalia tena ukahaba wake, hakuangalia tena kwamba yeye ni mwenye dhambi. Alichoangalia ni kwamba hawa ni watumishi wa Mungu na wamekuja kwa kazi ya Mungu. Nina jukumu moja la kuhakikisha wako salama. Katika maeneo haya wamekuja watumishi wa Mungu, wamefika wengine kwenye maeneo yetu ya kazi, wengine kwenye maeneo yetu ya familia, wengine sehemu mbalimbali mnasikiliza. Mungu anachotazama haangalii kwamba una dhambi kiasi gani, ila anachotazama utalipokeaje neno lenye wokovu ndani yake. Muda huu Mungu haangalii madhaifu ya Rahabu. Muda huu Mungu anachoangalia ni namna Rahabu alivyowaficha, namna Rahabu alivyosimama kwa ajili ya Mungu. Kwenye maisha yako rafiki yangu mpendwa, kuna mahali Mungu anahitaji kuangalia namna unavyosimama naye kwenye maisha yako. Akawaficha, akaambia ni kweli, mnajua kazi yangu, mnajua biashara yangu, watu wanaingia na kutoka, hawalali hapa, na wale walikuja na wameondoka. Sasa kama mnawahitaji wafuateni. Mimi sijui kama ni wapelelezi au si wapelelezi, lakini walikuja na sasa wameondoka. Mungu anavyofanya kazi, anapoona kwamba wewe ni baba ambaye unaweza kuwa msaada kwa familia, anachokitazama Mungu, anatazama ni namna gani unaheshimu neno lake. Mara nyingi shetani anapoona kuna mafanikio, anasababisha watu wasiwe na heshima na neno la Mungu, na hawako tayari kulisimamia. Mungu anaangalia wale wema wanaosimamia neno lake. Ndiyo, Rahabu anaangaliwa kama anayesimamia neno la Mungu kwa muda huu, akawaficha. Na alipowaficha akasema wafuateni. Ni nani jioni ya leo mkazi wa hapa anayesema nimeelewa ukweli na niko tayari kulihifadhi neno, kulitunza neno, na hili neno liwe baraka hata kwa familia? Mungu anahitaji mwanaume na mwanamke kama huyo. Hebu endelea kusoma, mtumishi wa Mungu.
Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini
Aliwapandisha darini,
akawaficha kwa mabua ya kitani
akawaficha kwa mabua ya kitani.
aliyokuwa ameyatandika juu ya dari.
Endelea.
Basi hao watu wakawafuatia kwa njia iendayo Yordani mpaka vivukoni.
Ehe. Ndiyo.
Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango.
Ehe. Wakalifunga lango.
Tena kabla hawajalala, akawaendea juu darini,
Ehe. Yule mama kabla hawajalala usiku akasema, nahitaji kuzungumza na hawa watu. Sasa hivi sihitaji tena kuangalia wingi wa dhambi zangu, sihitaji tena kuangalia maovu yangu, ninahitaji kusikia kauli kwa hawa watu. Ninahitaji hawa watu waachie neno la imani. Maana huyu Rahabu alishagundua kwamba hawa watu si wa kawaida, wamebeba hatima ya jiji la Yeriko. Na Rahabu yuko serious, anahitaji kuhakikisha anazungumza nao ili aweze kujua hatima ya maisha yake. Nini kikaendelea? Biblia inasema Rahabu akawafuata kule darini. Alivyowafuata akawaambia nini?
akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii,
Akawaambia wale wanaume, mimi najua. Na Rahabu anazungumza kwa mamlaka, haangalii tena maovu yake. Sio kwamba Rahabu alikuwa hajui habari za Mungu. Rahabu alikuwa anajua, na ndiyo maana Rahabu anasema, mimi ninajua kwamba Bwana amewapa nchi hii. Anayesema hayo maneno ni kahaba asiyefaa kutazamwa na wanaodhani ni watakatifu. Sahihi anasema najua Mungu amewapa hii nchi, ni ya kwenu. Rahabu anatambua hili, na si wote ambao wanavunja amri za Mungu, sio kwamba hawajui. Rahabu alikuwa akifanya dhambi, Rahabu alikuwa akifanya anasa, Rahabu alikuwa akifanya mambo mabaya. Si kwamba hakujua yuko Mungu katika Israeli, alijua, lakini alifanya. Lakini muda huu anaamua kubadilika, anasema najua ya kwamba Mungu amewapa ninyi nchi hii. Bwana Yesu asifiwe. Anajua. Usidhani wanaoshindwa kumheshimu Mungu hawajui. Usidhani kwamba wanaofundisha uongo hawajui. Wanajua, lakini inabidi ifike mahali watambue ukweli na wawe huru ili wawe na tumaini ndani yake. Rahabu anasema najua kwamba Mungu amewapa hii nchi. Kwa nini Rahabu anasema hivi? Hebu endelea rafiki yangu.
na ya kuwa hofu imetuangukia mbele yenu,
Rahabu anasema hofu imeanguka mbele yetu,
na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu.
wenyeji wote wa nchi. Rahabu anatoa siri zote, yaani upelelezi ambao waliutafuta waliupata kwa Rahabu wote. Sema najua kwamba Mungu amewapa hii nchi, lakini si tu kwamba amewapa, nchi yote ina wahofu ninyi, ina mashaka na ninyi, wote tunatetemeka mbele zenu. Ninakumbuka kisa kimoja, niliwahi kwenda kuhubiri sehemu. Ile sehemu kidogo ilikuwa haina Wakristo. Nisema kama sisi tulienda pale kwa ajili ya kuanzisha kufikisha habari njema. Tulipofika katika lile eneo, ni mkoa wa Mtwara. Tulipofika katika lile eneo tukaanza mahubiri pale. Tukafanya mahubiri, tukaanza effort yetu vizuri, wiki ya kwanza, wiki ya pili. Lakini kumbe wakati tunahubiri kuna watu wengine hawaipendi ile mikutano, hawaipendi kabisa. Na wakafanya jitihada, wakaenda kwenye ofisi za serikali ile, wakajibiwa kwamba wale watu wako pale kisheria na hawavunji sheria ya nchi pia, wacheni wafanye majukumu yao wanayofanya. Haikuishia hapo, wakaendelea na vurugu. Mara ya mwisho wakatafuta sababu ili ule mkutano ufungwe. Kwa hiyo akaandaliwa kijana, maana usiku tulikuwa tuna vipindi kama tunavyofanya hapa, tunarusha kwa projector. Sasa tukawa tunarusha vipindi vya mafundisho mbalimbali. Kwa akaja kijana mmoja pale akafanya vurugu. Alipofanya vurugu, lengo ni ili ipatikane sababu. Unajua ni sana kwenye ndoa, mwanamke anayetaka kuachika anatafuta tu sababu, apigwe tu apate sababu.
ila sio wa wale wanaompenda Mungu. Bwana asifiwe. Kwa akawa amekuja pale. Alipokuja akafanya vurugu, na kweli vijana waliokuwa pale wakamshika, wakakata fimbo, wakamtandika, maana alikuwa kijana mdogo. Basi kesho yake asubuhi baba yake akaja akasema, mmempiga mwanangu. Tukamuuliza, muulize kwa nini alipigwa. Bahati nzuri alikuja naye. Akamwambia kwa nini walikupiga? Akasema nilifika nikafanya hivi. Kumbe umeshajua kwa nini amepigwa. Yule mzee akasema mtanijua. Kwanza mko hapa kwa mamlaka ya nani? Tukamjibu tuko hapa kwa mamlaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuko hapa kwa mamlaka ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Ndio maana tuko hapa. Na kiburi, tukasema hatuna kiburi, ila tunajiamini maana tuna Mungu. Sasa wakafanya visa vingi sana. Lakini siku moja katika wale waliokuwa wanafanya vile visa akatufata usiku. Ndio mara ya kwanza ubatizo unafanyika usiku. Bwana asifiwe. Akasema mimi ni miongoni mwao wale wote tumeshafanya kila njia kusababisha wasabato mtoke hapa, lakini tumeshindwa. Yaani njia zote mpaka za kishirikina zimeshindwa. Tumegundua nyie mna Mungu. Bwana asifiwe. Na ngoja niwaambie, yule kijana akajua kwamba hawa watu si wao, lakini yupo aliye upande wao. Rahabu anasema nchi yote imeogopa, inatetemeka, ina hofu juu ya wana wa Israeli, kwa sababu tumesikia matendo makubwa ya nani? Ya Mungu. Na Mungu anafanya matendo makubwa kwa wale ambao ni wanyenyekevu, maisha yao wameyatoa kikamilifu miguuni pa Bwana. Watu kama hao Bwana hawaachi, anawabariki kila siku. Wale ambao wanasema sio tu tumesikia neno, hapana, bali tumeliamini neno. Mungu anahitaji wanaoliamini neno. Hebu endelea kusoma hichi kisa, nakipenda sana.
Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu
Tumesikia habari za bahari ya Shamu kutoka Misri, ndio
hapo mlipotoka Misri.
ndio.
Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori
Tena mambo mliotendea wafalme wawili wa Waamori, ndio,
waliokuwa huko ng'ambo ya Yordan,
waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani,
yaani Sihoni na Ogu,
yani Sihoni na Ogu,
mliowaangamiza kabisa.
mlioangamiza kabisa.
Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka,
Tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka kabisa,
wala haukusalia ujasiri wowote
wala haukusalia ujasiri wowote
katika mtu awaye yote
katika mtu awaye yote. Endelea.
kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu
Kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu,
yeye ndiye Mungu katika mbingu na juu na katika nchi chini.
yeye ni Mungu mahali pote mbinguni na kwenye nchi. Ndiyo.
Basi sasa nawasihi,
Basi sasa nawasihi,
niapieni kwa Bwana.
niapieni. Rahabu anataka kuingia agano na wale watumishi. Rahabu anaamua kubadilika, na Mungu ana shida na wale wanaobadilika. Mungu ana shida na wale wanaosikia, wale ambao hawaogopi, hawana mashaka, wale ambao wanatembea na Yesu muda wote. Hawa ndiyo Bwana huwatazama kama mboni ya jicho lake. Rahabu alikuwa akitenda dhambi, lakini alikuwa anajua historia, alikuwa anaelewa haya mambo, anajua jinsi Mungu anavyotenda mambo makubwa. Na kuna watu wengi leo wanaishi maisha mabaya, lakini ukweli wanajua ukweli vizuri, wanaufahamu ukweli, wanaamua kuukanyaga, wanaamua kudanganya, wanaamua kutafuta hela, wanaamua kufanya mambo mengi. Lakini ngoja niwaambie, ukweli wa Mungu utabaki kuwa ukweli. Atakayewekwa huru ni yule ambaye atafanana na Rahabu, aliyejua kwamba nina jukumu la kuhifadhi watumishi wa Mungu.
Alijua, na alipowaona akajua kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Na alichokiangalia, alichagua kuwa upande wa Mungu na sio upande wa mfalme. Alijua mfalme ana jeshi, anaweza akadhuru maisha yake, lakini hakuangalia jeshi la mfalme wake, bali aliangalia uweza wa Mungu aliyekausha bahari ya Shamu. Kwenye maisha yako usiangalie uwezo wa yule anayeweka kikwazo, bali angalia uwezo wa yule unayemwamini na kumfuata. Angalia uwezo wake, ana uwezo kiasi gani? Kanisa la Waadventista wa Sabato linafundisha kweli ya Mungu, maisha halisi ya mwanadamu, maisha yenye baraka, maisha yenye ushujaa, maisha yenye tumaini, tena maisha yenye uhuru ndani yake. Ni nani anaweza kuliona hili? Ni yule ambaye ataamua kwamba mimi nimejua Sabato ya Bwana, nimejua siko tayari tena kuishi kinyume na neno lake. Niko tayari kumfuata Mungu wa mbinguni. Siko tayari kukanyaga tena neno la Mungu. Siko tayari tena kudanganywa. Siko tayari tena kuongopewa. Rahabu anakuwa wa thamani alipochagua kuwa upande wa Bwana. Jioni ya leo, yule anayechagua kuwa upande wa Bwana ni mtu wa maana sana. Ni mtu ambaye anawaza mafanikio kwa ajili ya Bwana. Rahabu anasema, ninaomba mniapie. Rahabu anakata shauri na anawaambia wale watu, ninaombeni mniapie kwa Mungu wenu. Anaomba nini? Hebu soma, mtumishi wa Mungu, sikiliza maneno ya Rahabu.
Kwa kuwa nimewatendea hisani,
Kwa kuwa niwatendea ihsani kubwa namna hii,
ya kwamba ninyi nanyi mtaitendea hisani nyumba ya baba yangu.
ninyi nanyi mtaifanyia ihsani nyumba ya baba yangu. Ndiyo.
Tena nipeni alama ya uaminifu,
Tena nipeni alama ya uaminifu. Ehe.
ya kwamba mtawaponya hai baba yangu na mama yangu
Mtawaponya hai baba yangu na mama yangu
na ndugu zangu wanaume na wanawake
na ndugu zangu wa kiume na wa kike
na vitu vyote walivyo navyo.
na vitu vyote walivyo navyo, kwa kuwa nimewatendea. Rahabu anawaza juu ya familia, juu ya nyumba yake, juu ya mali zao. Anawaambia wale watu, tafadhali, mimi najua hii nchi ni yenu, lakini kuna jambo moja nataka, kwa sababu nimewatendea uaminifu, na nyie nipeni alama ya uaminifu. Alama ya uaminifu ya watu wa Mungu leo ni Biblia. Mungu anapokuja kuharibu dunia, maana Petro wa pili 3:7 utasoma kwa muda wako, inasema maana mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Mungu atakao kuja kuwachukua ni wale ambao wana alama ya uaminifu, yaani neno lake. Nitakuja kuwafundisha pia marejeo ya Yesu mara pili. Yesu haji kwa siri kama watu wanavyojua. Kuna watu wengine wanaamini Yesu anakuja kunyakua watu. Unanyakuliwa ukiwa unalima, mmoja achukuliwa, mmoja aachwa. Na sijui andiko imetafsiriwa kwa mazingira fulani. Sasa mwingine atakuwa anatwanga, mwingine anachukuliwa, mwingine hapana. Biblia inasema kila jicho litafanya nini? Litamuona. Kila jicho, watu wote. Mimi hiyo sayansi ambayo Yesu ataitumia siwezi kuwaelezea, lakini habari njema ni hii, watu wote duniani watamuona kwa wakati mmoja. Yaani Yesu atakaa kwenye engo ambayo Biblia inasema kila jicho litamuona. Haji kwa siri. Wale watakaochukuliwa kwenda nyumbani ni wale ambao wana alama ya uaminifu, yaani neno la Mungu aliye hai. Alama ya uaminifu leo ni neno la Mungu, ndiyo alama ya uaminifu kwa watu wa Mungu, na sio sehemu ya neno, ni Biblia nzima. Kama Biblia nzima kungekuwa na sehemu haina maana, isingeandikwa, isingetunzwa. Ipo kwa sababu kila neno lafaa kwa wokovu wa mwanadamu. Isaya 48 anasema, utasoma kwa muda wako, majani yakauka, ua lanyauka, bali neno la Mungu litasimama milele. Na jioni ya leo napozungumzia alama ya uaminifu, nazungumzia neno. Huyu Rahabu anasema, nipeni alama ya uaminifu ili kwamba nilivyowatendea mema na nyie pia mnitendee mema. Kuna mema mengi Mungu anatenda kwenye maisha yetu, lakini mishahara tunayomlipa ni kutenda dhambi. Mishahara tunayomlipa ni kukataa neno. Mishahara tunayomlipa ni kupotosha watu. Mishahara tunayomlipa ni kuenenda kinyume na Mungu anavyopenda. Lakini habari njema ni hii, Mungu anahitaji jioni ya leo akupe alama ya uaminifu ambayo ni neno lake. Nampenda Mungu, haangalii umeanzaje, anaangalia utamalizaje. Safari yako ya maisha utaimalizaje? Kuna watu walianza vibaya na walimaliza vizuri, ndio hawa kina Rahabu. Kuna mtu mwingine anaitwa Paulo, wakati huo akiitwa Sauli, alianza vibaya akamaliza vizuri. Hata wewe najua kuna mahali ulianza vibaya kwenye ujana wako, kwenye uzee wako, maliza vizuri na Mungu. Acha nikuambie ukweli, tunalofanya hapa, Biblia inasema kila neno na kila tendo litaletwa hukumuni. Na hata wale watakaoenda motoni hawataenda kwa kulalamika, wataenda wakisema ni za kweli hukumu zako. Yaani utahukumiwa kwa kiwango ambacho unasema kwa kweli nimestahili kwenda kuchomeka. Utasema hapa sijaonewa. Kwa namna Mungu atakavyoonyesha historia yako, utaenda ukijua kwamba nastahili kupata hiki ninachopata. Naombeni mnipe alama ya uaminifu. Rahabu anataka alama ya uaminifu. Katika jioni ya leo uwe na alama ya uaminifu ambayo Yesu akirudi anajua wewe ni wa kwake. Akirudi anayo alama ya uaminifu ambayo ni neno lake. Akikuona umetunza neno lake, sabato yake, amri zake, unakula vizuri, unavaa vizuri, unafanya mambo mazuri, Mungu anaona wewe umetunza vizuri hekalu langu, anakuchukua na kwenda nyumbani. Tunadanganywa na mambo machache sana hapa duniani. Haya mambo machache tuyaonayo yanatunyima position ya mambo mazuri ambayo Mungu ametuandalia. Yaani kuna mtu mwingine ataenda tu motoni kwa sababu ameshindwa kuacha kula kitimoto. Hicho tu, ulafi, kula kula. Sema yeye ningebatizwa. Yaani nimeelewa, ila jamani nguruwe. Nahitaji maombi. Yaani mimi nije nikuombee uache kula nguruwe, na wakati nimeshakwambia ni dhambi, alafu nije Baba wa mbinguni msaidie aache. Sina hiyo biashara. Mungu anahitaji ushike neno lake kwa upendo. Unajua kuna watu wengine wanafanya dhambi wanajilemaza. Unajua kuna sana tamani kabisa kuacha sigara, lakini jamani nikitamani mniombee. Hiyo biashara haipo. Umeshajua ni dhambi, piga chini. Bwana asifiwe. Achana na hayo mambo. Acha. Umeshajua kwamba kuheshimu wazazi ni baraka, wape heshima. Unahitaji maombi tena ya nini? Kuna mambo yanataka maombi, kuna mambo yanataka action, kuamua na kufanya. Kwamba hiki Mungu hataki, hiki Mungu anataka. Rahabu alifika mahali akaona huu muda sio muda tena wa kuwatamani hawa watu, ni muda wa kutumia hawa watu kufanyika baraka kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu malizia hapo chini tunapoelekea mwishoni katika jioni ya leo. Neno la Mungu linasema,
Wale wanaume wakamwambia,
wale wanaume wakamwambia,
uhai wetu badala ya uhai wenu,
wanaamua sasa kuwapizana. Hawa wanaume wanaapa, wanasema uhai wetu badala ya uhai wako. Endelea.
ikiwa muitangazi habari ya shughuli yetu hii,
Ikiwa hamtatangaza habari ya shughuli yetu, kama hutatangaza habari ya tunachofanya kwa Yeriko, kama hutatangaza, ndiyo Kisha itakuwa
Kisha itakuwa wakati Bwana atakapotupa nchi hii,
Bwana atakapotupa nchi hii,
tutakutendea kwa hisani na uaminifu.
tutakutendea kwa hisani na uaminifu kama ulivyoomba. Ndiyo.
Ndipo akawashusha kwa kamba dirishani,
Akawashusha wale watu kwa kamba dirishani.
maana nyumba yake ilikuwa katikati ya ukuta wa mji, katika ukuta wa mji.
Ehe. Ndiyo.
Naye alikaa ukutani.
Ndiyo.
Akawaambia, enendeni zenu mlimani,
Akawaambia, nendeni zenu mlimani.
wale wanaowafuatia wasije wakawapata,
Rahabu anawafundisha mpaka namna ya kukimbia. Endelea.
mkajifiche huko siku tatu,
Jificheni huko siku tatu, kaeni siku tatu huko.
hata wao wanaowafuatia watakaporudi, kisha enendeni zenu.
Ehe. Kisha mwende zenu. Endelea.
Wale wanaume wakamwambia,
Wale wanaume wakamwambia Rahabu,
sisi tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo hiki.
tunataka tusiwe na hatia kwa ajili ya kiapo chetu tulichoapa leo.
Angalia, tutakapoingia katika nchi hii,
Angalia, tukiingia kwenye nchi hii.
funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili,
Wakampa kamba nyekundu. Funga kamba hii nyekundu katika dirisha hili ulilotuteremsha. Ndiyo.
nawe wakusanye kwako nyumbani mwako
Nyumbani kwako hakikisha umekusanya watu wako wote, baba yako, mama yako, ndugu zako na watu wote wa nyumbani kwako.
baba yako, mama yako na ndugu zako na watu wote wa nyumbani. Itakuwa mtu awaye yote atakayetoka katika mlango wa nyumba yako
Mtu akitoka kwenye mlango wa nyumba yako kwenda njiani,
kwenda njiani, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe.
Na sisi
Na niwaambie, Mungu, hawa watu walikuja kutimiza hii ahadi. Baada ya kuzunguka Yeriko, ule ukuta ulipoanguka, Mungu alimkumbusha Joshua akasema, mtaangamiza wote, lakini kuna mwanamke mmoja hapa ambaye tuna ahadi naye, yeye hataguswa na nyumba yake na vitu vyake. Sikiliza, wale walio na alama ya uaminifu ya neno la Mungu, uharibifu hautagusa chochote katika nyumba yako, maana unayo alama ya uaminifu. Mungu anataka tuwe waaminifu na alama ya uaminifu idumu kwenye maisha yetu. Sikiliza mwanaume unayenisikiliza mahali popote, mama unayenisikiliza mahali popote, katika jioni ya leo unayo fursa bado ya kumkiri Yesu awe Bwana, lakini pia awe Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini jioni ya leo usimpe Yesu maisha yako? Acha kuogopa, acha wasiwasi, acha mashaka. Yupo Yesu asiyeshindwa jambo au neno lolote. Yupo Yesu ambaye yeye ni muweza, ni Alfa na Omega. Neno linasema ni wa kwanza, lakini pia ni wa mwisho. Yuko Yesu ambaye hana historia ya kushindwa na kitu chochote. Jioni ya leo fanya maamuzi. Fanya maamuzi rafiki yangu. Mpe Yesu maisha yako. Mikutano hii inapoelekea mwishoni, huenda usipate fursa ya kusikiliza maneno kama haya. Huenda, nani ajuae? Mungu anakupa nafasi ya upendeleo kama hii ili uweze kukiri kwamba yeye ni mlinzi wa maisha yako. Katika jioni ya leo, kabla hatujajiunga na wenzetu kule Karatu, natamani mtu mmoja aseme, nampa Yesu maisha yangu. Sio tu kwa sababu nimesema, bali kwa sababu unahitaji alama ya uaminifu kwenye maisha yako. Unahitaji alama. Unahitaji upendeleo. Mungu akupendelee, akufanye kuwa wa kwake. Wale walio waaminifu, Yesu atakaporudi watafurahi wakisema, tulikungoja kwa furaha na sasa umerudi kutuchukua na kwenda nyumbani. Lakini itakuwa ni kilio na kusaga meno. Wengine watasema amewahi. Wale walio waaminifu watafurahi, watashangilia, maana wamechoka, wamechoka na dunia hii. Lakini wale ambao ni waovu, hao watasema umewahi, hatukujua kama utakuja leo, hatukujua, umetufumania. Lakini wale walio waaminifu watafurahi, watarukaruka wakisema tuokoe. Kwani dunia ina raha gani? Hakuna raha yote tunayopata, hakuna amani.
Ukiangalia vyombo vya habari ni mauaji, tetesi za vita kila mahali, ukatili, watoto wa miaka 2 wanabakwa, watu ni wagonjwa, wako hospitalini hawajiwezi. Kipi kinakupa amani wewe unayenisikiliza? Amani ya kweli na uhuru wa kweli unatoka kwa Yesu. Unamkataa Yesu lakini unaishi maisha ya mateso yenye maumivu. Kila siku ni madawa, kila siku watoto wako wanakutelekeza, kila siku unakazana kutoa laana. Achana na hayo maisha. Jioni ya leo mpe Yesu maisha yako. Yeye ni rafiki wa kweli ambaye hatakuacha. Wale wanaosema Yesu tushike mkono, mimi kama Mgase nitamaliza mkutano huu siku ya Sabato, na kanisa la Kijenge litakuwa limefanya sehemu yao kwa uaminifu kabisa, hawatadaiwa, maana wamefanya walichotakiwa kufanya, kuhakikisha wanafikisha ujumbe. Watu wa Mungu wametufikia nyumbani, sio kwa ajili yetu, ni kwa ajili yako. Bwana wapeni macho ya rohoni ya kuona huu upendo na hili pendo la thamani la Yesu. Katika jioni ya leo, nenda tena ukapate muda wa kufikiria. Bado iko rehema, bado iko rehema. Pata tena muda wa kufikiria, pata muda wa kujiuliza wewe na familia yako, alafu uje umpe Yesu maisha yako. Jioni ya kesho kama nilivyosema, tutakuwa na huduma za maombi. Jumatano baada ya somo tutaomba. Wale ambao wana mambo ambayo wanataka Mungu awatendee, tutaomba katika siku mbili ambazo nimezisema. Lakini jioni ya leo kuna mtu mmoja anasema, ninahitaji alama ya uaminifu. Nahitaji alama ya uaminifu. Wanasema nahitaji alama ya uaminifu. Nahitaji Mungu anipe hii alama ya uaminifu, nisiwe na hatia. Simama pamoja nami. Simama. Nahitaji hii alama ya uaminifu, nisiwe na hatia, wala hatia isiwepo kwenye maisha yangu. Simama. Mtu mmoja anasema, sio tu kwamba mwinjilisti nasimama, lakini nampa Yesu maisha yangu. Naomba nione mtu mmoja jasiri anayesema hii alama ya uaminifu naihitaji, naihitaji. Njoo hapa tukushike mikono. Njoo. Uwe ni kijana, uwe ni mama, uwe ni binti, unasema kwa kweli nahitaji alama ya uaminifu, nahitaji kusimama na Mungu. Tutaendelea kujifunza mambo makubwa katika hii wiki iliyosalia. Tutaendelea kuzijua hizi siri ambazo zitatupa uhuru wenye tumaini ndani yake. Lakini jioni ya leo nasema hata kabla mikutano haijaisha, nahitaji kushika alama hii ya uaminifu. Wakati huo wengine tukisogea kwa ajili ya maombi, lakini mtu mmoja aseme sasa, mimi nampa Yesu maisha yangu. Tusogee mbele kwa ajili ya maombi. Tulioko kule mbali, tuliosimama kule mbali, tumalize kwa haraka ili tuweze kujiunga na wenzetu walioko kule Karatu. Sogea rafiki yangu. Mmoja anasema, Yesu, siwezi bila wewe. Siwezi. Nahitaji alama hii ya uaminifu. Njoo leo umpe Yesu maisha yako. Usiogope watu watakusema nini, bali ogopa kwamba Yesu siku ile akija, kama hujajiandaa utakuwa upande gani? Wale wanaosema tuko tayari kuwa upande wa Yesu, njoo mbele. Wazee wa kanisa wako hapa watakushika mikono. Njoo mbele. Sogea. Naam, sogea. Mtu mmoja anasogea sasa, ambaye hajabatizwa, na unasema mimi niko tayari. Hata kama ulijitoa jana, ulijitoa juzi, ulijitoa majuzi, lakini unasema mimi nahitaji ubatizo. Njoo mbele. Njoo mbele. Njoo mbele rafiki yangu. Tazama, Mungu ni mkuu, hakuna neno asiloliweza. Kuna mambo mengine utabadilika na kubadilishwa na kubarikiwa baada ya kumpa Yesu maisha yako. Hebu kila mmoja aliyesimama na rafiki yake mzuri aseme naye. Sema naye dakika mbili. Zungumza na rafiki yako. Zungumza naye. Mpe Yesu maisha yako. Kama anahitaji msaada wako, msaidie. Msaidie. Wakati mzee mmoja wa kanisa anakuja hapa kuomba, msaidie. Msaidie. Mimi nitawaombea kesho. Kesho nitaongoza maombi maalum na Jumatano mpaka utakapomaliza mikutano. Lakini mzee wa kanisa mmoja aje hapa atamke baraka kwa ajili yenu. Lakini kabla hajaja, njoo. Njoo mama. Acha nikwambie hili.
Ni sauti ya Yesu inakuita. Unaniona mimi Mgasi ambaye ni mwanadamu wa kawaida, wa kawaida sana sana, tena huenda umenizidi vitu vingi vingi sana, lakini jioni hii ya leo ninakuita. Ni Roho wa Mungu anakuita, wala sio mimi, sio mimi. Mimi ni nani hata nikuite? Ni Mungu anakuita kwenye neema na kweli, kweli yake ambayo inakuweka huru. Ndani yake kuna tumaini pia. Hebu mshike jirani yako mkono. Kuna watu wengine hapa wanaogopa, nafsi zao zimepondeka, maisha yao yanaangalia msalaba. Muulize rafiki yangu, umebatizwa? Hebu muulize. Kama bado, hebu msindikize. Kabla mzee wa kanisa hajaomba, msindikize. Njoo naye hapa mbele, njoo tu tukuombee. Hata kama unasema mimi nataka tu kumkiri Yesu, nataka tu niendelee kujifunza. Asante mama. Msindikize rafiki yako, msindikize rafiki yako. Jana kuna watu wengi sana walijitoa hapa, hata juzi. Kama uko hapa, njoo, njoo rafiki yangu. Huyo mtu hakupeleki kilabuni, hakupeleki disco, hakupeleki kwenye anasa, anakupeleka kwenye uzima wako, anakupeleka sehemu iliyo na matumaini. Asante sana rafiki yangu. Anakupeleka sehemu ambayo ni nzuri, ina amani, maisha yako yatakuwa ya amani. Rafiki yangu mpendwa, kama Bwana aishivyo, fanya maamuzi ya kumpa Yesu maisha yako. Nani mwingine ambaye bado? Nazungumza na vijana mlioko hapa, mabinti mlioko hapa, kina baba mlioko hapa. Tuko mwishoni, saa inakuja. Biblia inasema kutakuwa na njaa. Sio njaa ya kukosa ugali. Ugali utakuwepo, wali utakuwepo, mandazi yatakuwepo, hata vile unavyoviona vitamu vyote vitakuwepo. Lakini ukweli ni kwamba kutakuwa na njaa. Watu watatamani kufanya maamuzi, hawatapata hiyo rehema. Hivi kwa nini usubiri yote hayo? Sekunde chache. Ni nani mwingine anasema Yesu nishike mkono? Yesu nishike mkono. Na hufanyi maamuzi kwa ajili yangu. By the way, sina mbingu ya kuwapeleka. Bwana asifiwe. Mimi sina mbingu. Mimi mwenyewe nachuchumalia wokovu. Nahitaji kufika salama. Yesu hajatuahidi njia rahisi, ila ametuahidi kufika salama. Hiyo ndio ahadi ya Yesu. Katika jioni ya leo, nani mwingine anasema nakata shauri, naamua kushika amri, sheria ya Bwana, neno la Mungu, niishi maisha matakatifu yenye amani, yenye upendo. Tazama ni mizuri miguu yao wale wapelekao habari njema, lakini hata wale wapokeao hizi habari njema. Ni nani mwingine anayesema Bwana niwezeshe, niwezeshe, niwezeshe Bwana? Ngoja nikwambie hili, Mungu anakupenda, ndio maana amekupa nafasi hii. Na wote mliojitoa, naomba wazee wa kanisa mtawaombea hapo. Baada tu ya ombi la mzee wa kanisa, tutashika mikono ya ujasiri, lakini pia tutawaombea, na Mungu wa mbinguni asiwapungukie. Lakini acha niseme hivi, bado rehema iko, rehema iko wazi. Mimi nakumbuka hata mimi niliitwa hivi hivi. Tena kipengele nilikuwa wahovyo, Bwana asifiwe. Kipengele nilikuwa sijui kila kitu, lakini nilikuwa sielewi hata kuomba sijui. Niliitwa kama wewe. Kuna muda nilikuwa nashangaa kama wewe pia. Ngoja nikwambie, ziko karama ndani yako, uko uwezo ndani yako. Asante sana mama. Uko uwezo ndani yako, lakini huo uwezo hauwezi kudhihirika mpaka umkiri Yesu. Nilipomkiri Yesu tu nikajijua kumbe mimi ni mhubiri. Yaani nilikuwa sijui, sikuwa na plani hata za kuhubiri. Ni mwaka wa 10 na sehemu sasa nikihubiri habari njema ya uzima. Kwa jioni ya leo, hata wewe unayo nafasi. Unayo nafasi kubwa kumkiri Yesu awe wa kwako. Ngoja nikwambie, ndoa yako inaweza kupona, familia yako inapona, afya yako inapona. Kuna mambo mengine ukimkiri Yesu umemwaibisha shetani, na ukimwaibisha shetani umekuwa mshindi. Ukiona roho inakupa hofu, mashaka, wasiwasi, ngoja nikwambie hili, Mungu anakuhitaji. Endelea kuhudhuria, endelea kujifunza, lakini nakutolea wito wa thamani sana. Endelea kumkiri Yesu kila dakika, akufunulie siri Namna unavyoweza kuwa mshindi. Kesho tutaomba kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako na familia yako. Mzee wa kanisa, waombee watumishi hawa wa Mungu ambao wamempa Yesu maisha yao, lakini na kuombea kutano zima. Karibu.
Mungu wetu wa mbinguni na rafiki yetu mwema, asante kwa jioni ya leo. Tunakushangilia na kutukuza kwa sababu ya neno lako ambalo limefunuliwa waziwazi, nasi ukatupatia Roho Mtakatifu tukasikia na kutafakari. Jina lako litukuzwe sana. Na kusihi na kukuomba, endelea kusema ndani ya mioyo yetu, ili pale tunapolisikia neno tukawe watendaji wa neno na si wasikilizaji. Hatimaye tusiwe watu wa kupotea, tukawe wenye hekima na busara, tukaongeze imani kama ile ya Rahabu, mwanamke ambaye alikuwa dhaifu, mwanamke aliyekuwa malaya, lakini akawa mzazi wa Yesu. Hiyo ni kwa sababu alifanya maamuzi sahihi. Nasi jioni ya leo na kusihi katikati yetu tupatie uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Sema nasi kwa karibu Mwokozi, tusaidie kubadilisha maisha yetu ili tuandaliwe kwa uzima wa milele. Wako rafiki zetu ambao wamekuja hapa wakiwa na ugonjwa, na kusihi ukawaponye katika jina la Yesu. Naomba ukaguse pale panapowasumbua, naomba ukawainue, naomba ukawatendee yaliyo mapenzi yako, naomba ukawainue Yesu, wabadilishe, waandae kwa uzima wa milele. Naomba ukaseme nao, ukigusa mioyo yao, ukiwaandaa kwa uzima wa milele. Wako rafiki waliotoka hapa mbele, Mwokozi, ninakuomba hawa ambao wamefanya maamuzi kukiri mbele za watu, naomba ukawakiri mbele za Baba yetu aliye mbinguni. Bariki familia zao, bariki maamuzi waliofanya leo, waandae kwa ubatizo tulionao Jumamosi, ubatizo wa pekee ambao utawaandaa kwa uzima wa milele. Sante maana unaenda kutenda, sante maana una uwezo, sante maana unaenda kuwabadilisha. Umesema hata mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale anapita naye anakuwa kiumbe kipya, amebadilishwa kwa maandalizi ya uzima wa milele. Na kushukuru kwa ndugu hawa, akina mama, vijana pamoja na wazee. Baba, wapokee, waandae kwa uzima wa milele. Na yote anayesikiza kule mbali, ambaye kwa namna ya pekee Yesu unamsikia zaidi ya sisi tunavyomsikia, sema naye, mpatie uwezo wa kuamua, na kesho mlete kwenye viwanja hivi, mwandae kwa ubatizo ulio mbele. Ikiwa ana changamoto yoyote, naomba ukamponye katika jina la Yesu. Bariki biashara za wote wanaotuzunguka hapa, bariki familia zao na waandae kwa uzima wa milele. Bariki serikali ya kijiji, bariki serikali ya kata, bariki serikali ya taifa letu, na tupatie amani ili tuendelee kusikiza neno lako. Neno la jioni ya leo naomba lithibitike katika mioyo yetu, ili siku utakapokuja tukawe shuhuda kwa ajili ya uzima wa milele. Baba wa mbinguni, masomo yameendelea kutolewa na tuko kwenye wiki ya mwisho. Ninaomba uokoe watu wako. Ni kati ya wema na uovu, sema nao kwa karibu, wasaidie kufanya maamuzi ya kweli ili waandaliwe kwa uzima wa milele. Asante kwa kwaya zetu, asante kwa ujumbe wa mwinjilisti, asante kwa maombi yanayotolewa. Nenda ukajibu na kutufanikisha, maana tumeomba kwa jina la Yesu, amina.
Basi Bwana awabariki sana mliosogea hapa mbele, wazee wa kanisa, tukiwatia moyo na kuwaombea hapo. Wakaribisheni kuendelea na vipindi vingine. Mwenyekiti, karibu.